Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimejipanga kuandaa mazingira bora na wezeshi kwa wananchi katika kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa kidijitali. Hayo ameeleza wakati akihutubia wananchi katika maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kike katika TEHAMA yaliyofanyika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Kiembe Samaki mjini Unguja. Waziri Dr. Khalid ameeleza kwamba hatua hiyo itasaidia katika kutoa huduma kwa jamii, kuzalisha ajira kwa wingi pamoja na kukuza pato la taifa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimejipanga ipasavyo kuandaa mazingira bora na wezeshi kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa kidijitali. Na hata ukitazama katika mpango wa muda mrefu wa maendeleo wa Zanzibar, Dira Vision 2050, katika miongoni mwa nguzo ambazo tunaziamini sana ni kujenga uchumi wa kidijitali. Na katika maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele, maeneo manne katika serikali hii ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi: utalii, uchumi wa buluu, miundo mbinu ya usafiri anga, baharini, nchi kavu, miundo mbinu ya mawasiliano, lakini pia kuimarisha huduma za jamii ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji safi na salama na makazi. Sasa hizo ndo sekta ambazo tumezipa kipaumbele.
Mapema mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabir Bakari amesema kuwa TCRA imekuwa ikiadhimisha siku ya mtoto wa kike katika TEHAMA, lengo likiwa kumuinua mtoto wa kike katika masomo na kuweza kujikwamua kiuchumi.
Lengo la maadhimisho haya ni kuwahamasisha wasichana
Yaani nahangaika, lakini unajua mimi najua mwanamke.
kuchukua na kuendelea kufanya sana masomo ya science, yani STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, lakini pia na masomo ya mlango huo kwa upande wa chini
Serious. Kama ni mwanaume, basi shughuli yetu. Tulijaribu sana ilikuwa ni mwanamke. Hata tulijaribu sana kwa mwanamke kwa sababu shule ya mwanamke. Shughuli ya wanawake inabidi ifanye mwanamke tu. Sasa imeshindikana nini?
kwenye hisabati, fizikia na mengine yanayoendana na eneo hilo, lakini pia katika uwanda ambao tunao sasa hivi masomo mengine yote ambayo yatawezesha jamii yetu na hasa wasichana kuweza kushiriki kikamilifu katika uchumi huu wa kidijiti.
I don't know. Mama akisema kwamba hajazoea. Yaani ndo kazi kwa kweli tunaangalia wenyewe pale. Mtu anakaa pale.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Khadija Khamis Rajab ametoa wito kwa vijana wa kike nchini kuwa wabunifu katika matumizi ya teknolojia ya TEHAMA ili kuwainua kiuchumi pamoja na kutimiza malengo ya serikali.
Nitoe wito tu kwa vijana wale ambao walipatiwa mafunzo, lakini na wale ambao hawakubahatika kupata mafunzo, kutumia teknolojia hii ya mawasiliano na TEHAMA kupitia vifaa vyetu mbalimbali ambavyo tunavyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu zaidi katika kuyafikia yale malengo ya serikali yaliyowekwa, kwa sababu vijana wengi hasa wale ambao tuko vyuo vikuu tukitoka tunakuwa hatuna mwelekeo wa ajira, nini tunaweza kuja kukifanya katika jamii. Kwa hiyo tuvitumie hivi vifaa, tutumie teknolojia hii katika kuhakikisha kwamba tunabuni vitu mbalimbali ambavyo vitatuwezesha sisi kujikwamua kiuchumi na hatimaye kuingia katika soko la ajira bila kutegemea ajira ambazo ziko serikalini.
Kwa upande wao, washindi mbalimbali katika mashindano ya hisabati pamoja na ubunifu katika TEHAMA wameeleza namna TCRA ilivyowanufaisha.
Unajivunia kupitia hii TEHAMA au TCRA kwa kupata ile confidence. Wanawake ninawashauri msikae nyuma nyuma, muweko mbele, tuwe maenjinia baadaye.
Amini tu. Siri ya mafanikio ni kujiamini, ni kukubaliana na hali. Wengi wanaamini kwamba masomo ya hesabu ni magumu, lakini bado tunasoma hesabu, tunasoma kozi za engineering, na bado watu wanasema kwamba kusoma hizo kozi za engineering hasa vyuo vikubwa ni shida, ila bado tunasoma, na mimi nipo UDSM Civil Engineering na tunaendelea na hakuna shida yoyote.
Maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kike katika TEHAMA inaadhimishwa kila ifikapo Alhamisi ya mwisho ya kila mwezi, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu inasema ujuzi kwa maisha.